Hii ni ripoti na mwendelezo wa operation ambayo inafanywa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam katika kuhakikisha wanapunguza ama kumaliza kabisa uhalifu ndani ya jiji hili, ikiwemo kuwakamata takribani vijana 23 ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu.
Ukiacha wale watuhumiwa ambao tayari tulikwisha wakamata siku za kwanza, tumeongeza watuhumiwa wengine 23 ambao wanahojiwa kwa kina kuhusiana na matukio haya ya kihalifu. Ongezeko hili ni pamoja na matokeo ya operation iliyonasa watuhumiwa wengine 11 ambao walifanya tukio la kihalifu tarehe 27 mwezi wa 4, ambapo matukio haya yalitokea maeneo ya Kitunda. Lakini hivi karibuni ilitokea tukio maeneo ya Nyantira, ambapo kundi la wahalifu wakiwa miongoni mwao ni vijana waliingia kwenye nyumba mbili, wakajaribu na wakafanikiwa kuiba baada ya kuwajeruhi baadhi ya watu. Lakini kutokana na mifumo ambayo tumeiweka kwenye mitaa na kata, watuhumiwa hawa walifuatiliwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 11 ambao pamoja na kuwajeruhi watu, lakini pia walipora kwa maana ya kuziiba TV 3 ambazo nazo zilipatikana pamoja na simu moja. Jeshi la polisi linaendelea na jitihada ya kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na malengo ni kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na shwari. Baadhi ya watu wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali na kila wanapokuta kundi la vijana wanne au watano, wao hutuma ujumbe au taarifa kwa watu mbalimbali kwamba wamekutana na maandalizi ya vikundi vya kihalifu ambavyo inajulikana kama panya road. Mitazamo hii sio sahihi, na matukio haya yametokea maeneo ya Bunyokwa, lakini maeneo ya Gongo la Mboto mwisho wa lami, maeneo ya Kitunda, maeneo ya Jetirumo, maeneo ya Temeke kule Buza kwa Mama Kibonge, lakini mpaka kule Charambe. Watu wakipita barabarani wakikuta vikundi vya watoto au vijana wanne, wao bila kujali ni watoto wanaojihusisha na mambo gani, hurusha taarifa za uongo kwamba vijana wale tayari wamezagaa na wako tayari kufanya vitendo vya kihalifu.
Idadi hii ya wahalifu waliokamatwa ambao wametolewa taarifa siku ya leo inafikisha idadi ya wahalifu 54 mara baada ya siku zilizopita kukamatwa watuhumiwa 31 ambao wanajihusisha na makundi mbalimbali ya kihalifu ikiwemo kuvunja nyumba pamoja na kutumia silaha mbalimbali ikiwemo visu pamoja na mapanga. Kutoka hapa katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.